Kupashe masuala mazima ya kilimo katika kaunti ya Makueni, na ambapo wakulima katika kaunti ya Makueni wamepokea mafunzo kuhusu njia bunifu za kuendeleza kilimo katika maeneo kame, ikiwa ni pamoja na kutumia njia za kisasa za ukulima zitakazosaidia kustahimili ukame na kuongeza mazao katika maeneo hayo yenye ukosefu wa maji. Akizungumza wakati wa maonyesho ya kilimo katika kaunti ya Makueni, naibu gavana wa kaunti hiyo Lucy Mulili amesisitiza umuhimu wa maonyesho hayo katika kuwaelimisha wakulima na kutafuta suluhu za changamoto ili kuikuza sekta ya kilimo.
Ukosefu wa maji unapoendelea kuwa changamoto kuu kwa wakulima katika kaunti ya Makueni. Wakulima katika kaunti hiyo wametakiwa kutumia njia za kisasa za ukulima zitakazosaidia kuongeza mazao na kuimarisha kilimo katika maeneo hayo yenye ukame.
Kati ya kilimo na mazao ni maji. Kwa hivyo kuna mengi ya kusoma kuona kwamba kwa bajeti zetu Department ya Agriculture haiwezi kuendelea tusipoweka maji ya kutosha. Ni vizuri tena tuweze kuwaza zaidi, tuone vile eneo kame za Lower Makueni vile wataweza kupata maji, ndio waweze kunyunyishia shamba zao maji, waweze kuwa na chakula cha kutosha.
Moja kati ya njia mwafaka za kuendeleza kilimo maeneo hayo ikiwa ni pamoja na utumizi wa sehemu ndogo inayoweza kudhibitiwa kupanda mazao mbalimbali, utumizi wa mbolea za kiasili na kupanda mimea isiyohitaji maji mingi na ambayo hutumia muda mfupi kukomaa.
Leo kwa mfano tuko na teknolojia inaitwa conical garden ambayo tumefanya hapa kwa hii demo plot yetu. Tumeifanya tufunze mkulima vile anaweza tumia sehemu ndogo yake ya shamba na anapanda chakula kingi. Tumeifanya na tukatumia zile mbolea tuko nazo karibu na sisi tuwezeshe kutengeneza rotuba ya mchanga ndio mimea yetu iweze kunawiri vizuri.
Na tumeona pia mbegu ile ya kiasili inaweza kustahimili especially kwa area ambayo ni kame kama huku Makueni, na inafanya vizuri.
We are from Aso County, it's very dry places, hakuna mvua, hakuna nini, na the technology is actually doing very well. Most youths wametembea sana kutafuta white collar jobs, whereby wameacha resources na rutuba kwa mchanga. They saying that agriculture is dirty, but to me agriculture has a very clean money.
Haya yalijitokeza katika maonyesho ya kilimo kaunti ya Makueni, serikali ya kaunti hiyo ikiahidi kujitahidi kuhakikisha wakulima wataendelea kupata mafunzo kupitia maonyesho kama hayo kwa kuhakikisha maonyesho ya kilimo yanafanyika kila mwaka.
Kama county government tumeona ya kwamba ile success tumeona siku ya leo, tunatarajia kuenda na mbele. Tunataka haya maonyesho yayo yanafanyika kila mwaka, na tutakuwa tunaweka budget line ya maonyesho tukishirikiana na Agricultural Society of Kenya, ASK.
Kitu especially kwa hii show, most of the technologies zinaonyeshwa hapa ni homegrown. Ukitembea kama Kimatwa Sacco, Ivia Farm, Makueni Juice, unapata hizo sio technologies kutoka nje. There are so much that is homegrown from Makueni that can be witnessed in other places and shows.
James Mwangi, Undugu TV.